Jana fainali ya CRDB Bank Federation Cup imemalizika kwa Yanga kutawazwa kuwa bingwa kwa mara nyingine tena, mara mbili mfululizo. Ni baada ya mechi kuisha kwa bila bila, yani bila kufungana goli lolote. Zikaongezwa dakika 30 napo ikaenda bila bila, lakini baadaye matuta ya penati yamekuja kuamua. Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Ilikuwa ni mechi ambayo si kuiangalia tu, lakini pia unaona ni ubora kiasi gani hizi klabu mbili zinauonyesha uwanjani. Na kwa siku za karibuni sidhani kama unaweza ukawa unakosea unaposema Yanga na Azam ndo timu ambazo zikikutana zinakuwa na ushindani mkubwa sana, tofauti na zamani ambavyo ilikuwa Yanga na Simba zikikutana ushindani unakuwa mkubwa sana, lakini sasa hivi Azam na Yanga huwa wakikutana mechi yao inakuwa ngumu ngumu sana na inakuwa bora sana. Kwa sababu gani? Mpira unatembea, yani mpira ubutuliwi tu, yani inaonyesha ufundi, pasi zinatembea unaziona, njia za mpira unaziona, ubora wa makocha unachezwa vichwani sana. Kwenye vichwa vyao ndo kunacheza mpira ambao unacheza uwanjani. Kama umeona mechi ya jana umeshuhudia dakika za mwanzo kabisa Yanga waliwaruhusu Azam wacheze mpira huku Yanga wakiwasoma, lakini pale Yanga ambapo walikuja kulishika dimba uliona kilichotokea ni kwamba Yanga bwana ni watu hatari sana pale ambapo wanakuja kukushambulia. Ukiangalia matukio yote ambayo yametokea jana kwenye mechi ya jana utaona ni matukio mengi sana ya Yanga yalikuwa sahihi kuliko ya Azam, na ukiangalia hata statistics zao zinaonyesha Yanga ndo alipiga mashuti mengi sana. On target yalikuwa mengi kuliko Azam, japo Azam walikuwa wanaonekana kama wanashambulia sana, lakini Yanga walikuwa wanaenda kwa malengo na mahesabu makali sana kwenye lango la Azam. Jana wengi walitamani kuona ni jinsi gani Aziz Ki ataisaidia klabu yake ya Yanga, lakini pia Feisal Feitoto ataisaidia vipi klabu yake ya Azam. Lakini kilichotokea jana, hawa watu bwana, asilimia kubwa ni kama walijificha sana. Lakini kwa upande wa Aziz Ki kidogo alionyesha ni jinsi gani ambavyo yuko accuracy. Alipiga mashuti mawili on target ambayo kama si ubora wa golikipa wa Azam Mustafa, basi jana mechi ilikuwa haifiki hata dakika 120, lakini kwa sababu kipa alionyesha ubora mkubwa, ndio maana aliweza kusababisha mechi ikaisha kwa dakika hizo zote na kuenda kuamuliwa na matuta ya penalty. Lakini pia kwenye matuta ya penalty haikuwa rahisi sana pale ambapo Yanga wamekosa penalty zao zote mbili mfululizo. Wamekosa penalty mbili mfululizo. Kwa hiyo ikawa inaleta ugumu kidogo kwamba huenda Azam wanaweza kapata ubingwa, na ilikuwa ni wazi Azam walitakiwa wauchukue tu kabisa ule ubingwa, kwa sababu Yanga walionyesha kabisa penalty ziliwatoa mchezoni zile ambazo walikosa, lakini Azam ni umakini wao tu ambapo wamekuja kupoteza ubingwa yani kwenye dakika za mwisho, kitu ambacho hamna mtu ambaye anaamini. Mara baada ya Yanga kukosa zile penalti mbili, Azam wakawa wameshinda penalti zao zote mbili. Ilikuwa ni juu sasa ya Diarra, na bahati mbaya iwatokee Azam, na ilitokea kwa sababu Gibril Sillah alikosa penalti, alipiga nje, lakini pia ukiangalia mchezaji mwingine wa Azam naye alipiga penalti nje, naye pia akapiga penalti nje. Kwa hiyo na Fuentes naye alipiga penalti nje, so ikaenda kuwa level sawa, penalti wote wako sawa, ikaenda piga ni kupige, piga ni kupige. Lakini pia Baka akaja kukosa penalti tena akapiga juu, kitu ambacho Azam kiliwapa nguvu sana. Lakini cha ajabu baada ya Azam kwenda hivyo ni winga wao akaja kukosa penalty pia nao wa Azam, ambayo ilipelekea Yanga kutawazwa kuwa mabingwa. So ni mechi ambayo ilikuwa na hadhi ya fainali kwa kweli, ilikuwa na hadhi ya fainali. So tuwashukuru tu CRDB kwa kuandaa fainali iliyokuwa bora, na kombe lao ni kombe zuri kwa kweli, linaonekana ni kombe bora ambalo lina views yake inaonekana nzuri sana, lakini pia maandalizi yanaonekana yalikuwa yako vizuri sana, na ndio maana tumeshuhudia fainali ambayo ni bora bora kweli kweli.